Simba tumecheza na Al Ahly. Simba tumecheza na Al Ahly. Sisi, yani sisi tulijiandaa zaidi ya 100% kuliko hata walivyojiandaa Al Ahly. Kwa sababu Al Ahly walichukulia kama underdog. Umeelewa?
Okay.
Leo hii Simba akiingia pale dhidi ya Azam, dhidi ya Yanga, kwa sababu wanajua kabisa kwamba tutakwenda kucheza na timu ambayo imetuzidi uwezo. Upo uwezekano wachezaji wanajiandaa zaidi kisaikolojia na kiuwezo uwanjani kuliko unavyojiandaa Simba. Kwa hiyo mechi inakuwaga ngumu kwa sababu hiyo. Unakuta sisi tunachukulia wanakamia.
Wanakamia.
Sasa kwa nini ngumu wakati una wachezaji bora na una profesa?
Abisai.
Wewe si una Gomez na una Chama, kwa nini ngumu kwako?
Abisai
Wenzako wamewaita kuokota waliojue.
ni hivi, siku zote timu yoyote ile, hata kama unacheza Barcelona, unapokamia kwamba hapa mimi Messi hafanyi chochote, unaweza kufanikiwa.
Okay.
Kinachosababisha sisi Simba tunapata wakati mgumu ni ubora tuliokuwa nao.
Okay.
Kwa nini mkamii?
Hilo la kwanza, hilo la kwanza. La pili, kuna mechi zingine hata ukiangalia tu rotation ya kikosi. Kwa mfano mechi ya jana. Yaani sasa kama unaweza kuihukumu Simba jana kwa kikosi kama
Ah, kosi kipana mjato umetuaminisha sana hapa Kipenga
mtaje kikosi cha jana.
Yes, mmesema Kameta mtu.
Sawa.
Kennedy Juma si mmesema mtu.
Ndio.
Gadieli.
Ndio.
Sasa umu akasema Gadieli si mtani.
Wamecheza na nani? Wamecheza na nani?
Na Azam.
Azam wana ubora gani?
Ah, wewe umesema kikosi kipana bila kumwangalia mwingine.
Hakuna.
Naona nakwambia hivi, ngoja nikwambie.
Ndemla.
Ngoja ndemla mtu.
Dhidi ya nani?
Dhidi ya nani? Ndio pointi yangu ya msingi.
Sasa mtu vipi? Mtu si mtu, kikosi kipana.
Ndio point.
Simba akitoka huyo